Eh? Kwa nini hamna Biblia jamani? Eh? Kwa nini hamna Biblia? Na wewe huna Biblia? Umeacha Biblia kanisani ukaja bila Biblia. Haya, twende kwenye mstari ule wa ngapi? Ulisoma mstari wa ngapi? Haya, simama usome mstari ule wa 4 tena.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala.
Mwanamke yule alitwaa matunda ya ule mti akafanya nini? Baada ya kuona nini? Yanavutia kwenye nini? Lakini swali, miaka yote au siku zote Adamu alizoishi pale na mke wake, si walikuwa wanakula yale matunda? Mbona hakuwahi kuvutiwa na ule mti wa nini? Wa ujuzi wa mema na nini? Kwa nini hakuvutiwa? Yule jamaa tuliyempeleka kule yuko wapi? Yo rafiki. Huyu ndiye tuliyesema Adamu. Ndiye tuliyesema nani?
Adam.
Aliyemtelekeza mke wake wapi? Kule bustani akamkimbia. Njoo. Usijisikie vibaya rafiki, sawa? Huu utakuwa ni mfano, wewe sio Adamu, huu ni mfano. Sasa huyu ndiye Adamu. Sawa? Pamoja na maisha yao yote walioishi pale bustanini, walikuwa hawajawahi kula nini? Lakini akaondoka akamwacha nani? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Simama tu hapo hapo. Ni kwa sababu gani? Mnafikiri ni kwa sababu gani? Eh? Ni kwa sababu gani? Nyoka alijua. Alifanya nini? Na si nyoka tu. Yaani Lusifa alijua udhaifu wa nani? Sio udhaifu wa Adamu. Angejua udhaifu wa Adamu angemfuata moja kwa moja nani? Adamu. Alijua udhaifu wa nani? Wa Hawa. Ndio maana akamfuata nani? Hawa. Lakini pia kwa nini alimfuata Hawa akiwa amejificha kwa nyoka? Mwishawahi kujiuliza hilo jambo? Eh? Kwa nini alijificha? Yaani Lusifa aliingia kwa nyoka. Sawa? Akaja sasa kwa mfano, yaani nyoka alibaki hivyo hivyo, ile ile roho ikawa ni ya nani? Ni kwa sababu Adamu na Hawa walikuwa wanamfahamu nani? Walikuwa wanamfahamu nani? Adamu na Hawa walikuwa wanamfahamu Lusifa, maana wamekuwa naye wapi? Walikuwa naye wapi? Angekuja kama yeye, wangemshtukia. Wangefanya nini? Akaamua kutumia nani? Rafiki yao pale bustanini. Mtumia nani? Nyoka alikuwa rafiki wa nani? Adamu alijiaminisha kwamba hata angezurura huko, akirudi atakuta mke wake yuko nini? Lakini